Hatimaye penzi la Fayma pamoja na Rayvanny limefika mwisho kabisa, na hili ni jambo ambalo limesikitisha watu wengi sana. Unajua, mashabiki walikuwa wanatamani kuona kwamba siku moja Rayvanny pamoja na Fayma wanafika mbali na wanafunga ndoa kabisa, kwa sababu penzi lao limekuwa na misukosuko mingi sana. Na kama unakumbuka vizuri, Rayvanny pamoja na Fayma waliachana 2020 na Rayvanny akasonga mbele akawa na Paula na Fayma akabaki kuwa single hadi sasa hivi ambapo wamerudiana. Jana kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana, na ugomvi huu ulikuwa ni kati ya Fayma pamoja na Paula baada ya Fayma kuonekana kuchukizwa na kitendo cha Paula kumtumia Rayvanny kwenye video yake ambayo inapaswa kushuka siku ya Jumatano. Hii video ipo kwenye kipindi chao kinaitwa Behind the Gram cha Kajala pamoja na Paula, na kwa bahati mbaya sana Fayma amekuja kushtukia kwamba mume wake itabidi aonekane kwenye hiki kipindi ambacho kinarushwa siku ya Jumatano. Hilo ni jambo ambalo Fayma kulipenda kabisa, na akaanza kumrushia maneno mengi sana Paula kwamba kwa nini wamtumie Rayvanny kwenye kipindi chao. Lakini watu wengi wanasema kwa nini Fayma asimlalamikie Rayvanny? Kwa nini Rayvanny alikubali kurekodiwa kwenye hiki kipindi ambacho kitarushwa siku ya Jumatano? Sasa hapo ndipo ambapo picha inaanza. Leo hii tunatambua kwamba Rayvanny kumbe bado anampenda sana Paula, na Rayvanny hana mapenzi tena kwa Fayma kama vile ambavyo tulikuwa tunahisi siku za nyuma. Na leo hii pia tunatambua kwamba hakuna mapenzi tena kati ya Fayma pamoja na Rayvanny kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Basi baada ya hilo bifu kuwa kubwa sana, moja kwa moja kupitia Instagram, Rayvanny akaposti picha ya Fayma pamoja na yeye, na pale chini akaandika "on you". Na hapo chini pia tunaona Fayma anaenda na ana comment kwa Rayvanny, anasema ninakupenda sana tena nakupenda sana sana. Haya ni maneno ambayo Fayma anamwambia Rayvanny baada ya ugomvi wote ambao umetokea kati yake yeye pamoja na Paula. Na pale chini tunamwona Rayvanny anamjibu Fayma, anamwambia nakupenda sana mke wangu. Sasa hapa ndipo ambapo Watanzania wamegundua kwamba Rayvanny anamtumia Fayma. Yaani ugomvi wote huu ambao unaendelea, Rayvanny anamtumia Fayma ili tu Paula ajisikie wivu, na hapo ujue kabisa kwamba hakuna mapenzi ambayo yapo kati ya Rayvanny pamoja na Fayma, kwa sababu Rayvanny angekuwa ana mapenzi ya kweli kabisa kwa Fayma asingeweza kukubali kwenda Bagamoyo kwa ajili ya kushuti hiko kipindi cha Paula ili kiweze kuoneshwa siku ya Jumatano. Kwa maana hiyo Fayma asingechukia, basi Rayvanny alikuwa tayari kabisa kuonekana katika hiko kipindi, lakini Rayvanny amekuwa na hasira baada tu ya kuona kwamba mke wake anatukanwa na Paula. Lakini leo hii nimepitia comment mbalimbali pale Instagram na watu wengi wanamshauri mwanadada Fayma na kusema kwamba Fayma itabidi aweze kuzinduka kwa sababu Rayvanny anamtumia. Hili jambo limeonekana wazi kabisa kwa sababu Rayvanny hadi sasa hivi inaonekana bado ana mapenzi ya dhati kabisa kwa Paula na anampenda sana Paula, ila tu atafanyaje kwa sababu Fayma na Rayvanny ndio hivyo walikuwa wamesharudiana, lakini kisirisiri inasemekana kwamba Paula na Rayvanny bado walikuwa na deti licha ya Rayvanny pamoja na Fayma kurudiana. Hilo ni jambo ambalo linaonekana, na jana Paula amefichuka kabisa na amesema kwamba Rayvanny alikuwa anampenda bado na Rayvanny bado alikuwa na mahusiano naye ya siri siri licha ya kurudiana na Fayma. Sasa hapa watu wengi wa Tanzania wanasema hapa hakuna mapenzi tena Fayma, itabidi uweze ukatoka usingizini, uweze ukaamua mapema kabisa kwamba itabidi ufanyaje ili tu usiendelee katika mahusiano ya kimapenzi wewe pamoja na Rayvanny, kwa sababu siku ya mwisho utaweza ukaambulia kilio tu hapo kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ameashiria wazi kabisa anampenda Paula zaidi yako. Hata kumposti Fayma na nini, hiyo yote ili tu kumuumiza Paula. Watu wengi wanasema kwamba Rayvanny anamtumia Fayma kama fimbo ya kumuumiza Paula. Hapo hakuna mapenzi tena. Watu wengi wanasema kwamba itabidi ufanye juu chini na uweze ukaachana na Rayvanny mapema kabla hajaja kukuumiza, fanyia kitendo kibaya zaidi. Asante sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea hapo mtandaoni kuhusiana na hili jambo la Fayma pamoja na Rayvanny pamoja na Paula. Asante sana. Mtangazaji naitwa Hans David HD. Endelea kutazama video mbalimbali.